Mada inayosema kuwatendea wema wazazi wawili wakiwa wako hai, watendee wema wazazi wawili, na wakiwa wameondoka katika ulimwengu huu wa kidunia, wameenda katika maisha ya akhera, vile vile watendee sana wema kuliko vile ambavyo kwamba walikuwa ukiwatendea wema wakiwa wako hai. Yaani kama alikuwa umezidisha sana kuwatendea wema wazazi wakiwa wako hai, lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa akawachukua wazazi wawili. Ya kupasa sana wewe uwatendee wema wazazi wawili, kwa sababu kama alikuwa bado wako hai, ingekupasa wewe kuwahudumia kula yao, mavazi yao, matibabu yao na makazi yao. Hayo yote yangekupasa wewe uyafanye, lakini kwa sababu wameshaondoka katika maisha ya kidunia, wamekwenda kuanza maisha ya kiakhera, zidisha zaidi kuwafanyia wema. Na tukazungumza, tukatoa aya iliyopo katika Sura Al-Ankabut, Allah aliposema wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Tuliishia hapa, tukasema Allah amemwamrisha mwanadamu, amemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Na tulianzia mbali, tukazungumzia Nabii Ibrahim na namna alivyokuwa, tukaja tukamzungumzia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na wazee wake, namna gani alikuwa akiwatendea wema, mpaka Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ule wema ambao kwamba alikuwa akiwatendea wazazi wake ulikwenda mpaka ikawa Makuraishi makafiri walimtaka mzee Abu Talib, Abdul Muttalib, kwamba huyu mwanao haendani na sisi, anaidhalilisha miungu yetu. Kama shida ni mtoto, chukua huyu mtoto wetu, lea, tupe huyu mtoto wako tukamuue. Na nikazungumza kwamba yani wewe uletee mtoto tofauti na familia yako umlee, alafu mtoe mtoto ambaye kwamba yupo ndani ya familia yako ende akauawe kwa sababu tu ya kufikisha neno la Alhaq subhanahu wa ta'ala. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka, na tukasema kwamba wakikulazimisha na kukutoza nguvu, litushrika bi, kumshirikisha, kumwabudu asiyekuwa Mungu, bima laisa laka bihi ilmun, jambo ambalo kwamba wewe huna ilmu nalo, jambo ambalo kwamba wewe hatuja kufundisha ilmu hiyo ya kumwabudu asiyekuwa Mungu, fala tutihuma, kwamba usiwatii hao wazazi wawili, hata kama ni wazazi wako wawili, lakini wakikutoa katika toa ya Mwenyezi Mungu kwamba umwabudu asiyekuwa Mungu, kwamba fala tutihuma, usiwatii. Mungu mwenyewe akaendelea kusema ilayya marjiukum, kwamba hawa wazazi wako wawili na wengineo, ilayya marjiukum, hawa marejeo yao ni kwetu sisi, faunabbiukum, tutakupeni habari bima kuntum taamaluna, kwa yale ambayo kwamba hawa walikuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu sirra wa ma yakhfa, Mungu anajua siri na kile kilichofichikana. Yaani kwamba wewe una siri, Kwamba ukatoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu ukaenda katika twaa ya kuto kumtii Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ilayya marjiukum, haya marejeo yao ni kwetu sisi. Yale ambayo kwamba alikuwa hicho wanachokiabudu tofauti na mimi, ilayya marjiukum, hawa marejeo yao ni kwetu sisi. Fa unabbiukum, tutakupeni habari nyinyi, bima kuntum taamaluna, hawa kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua siri na kile kilichofichikana, yatupasa sana sisi wanadamu kuyafuata yale maamrisho ya Alhaku Subhanahu wa Ta'ala fakat basi. Tukenda kinyume na taa ya Mwenyezi Mungu, kuto kumwabudu Mwenyezi Mungu, tukaabudu asiyekuwa Mungu, ilayya marjiukum, nyinyi marejeo yenu ni kwetu sisi. Mungu ni fundi sana ukipangilia maneno. Tofauti mimi mwanadamu, maneno yetu mengi yamepindapinda. Ilayya, kwetu sisi, marjiukum, nyinyi ndio marejeo yenu. Mtakuja, mnataka mtakuja, amtaki mtakuja. Fa unabbiukum, tutakupeni habari nyinyi ambao kwamba walikuwa mnataka kutolewa katika twaa ya Mwenyezi Mungu mkaingizwa katika twaa isiyokuwa ya Mungu. Fa unabbiukum, tutakupeni habari bima kuntum taamaluna, kwa yale ambayo kwamba hawa walikuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, twende tutakavyokwenda, tuishi tutakavyoishi, lakini tuelewe Mwenyezi Mungu anafaa kutuiwa kwa nguvu zote. Baada ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watendee wema wazazi wawili. Lakini ukamtii Mwenyezi Mungu na ukaacha kuwatendea wema wazazi wako wawili, nafsi zao zikawa zinanung'unika, nafsi zao zina manung'uniko katika mioyo yao. Allah amekujalia, amekupa cha kukupa, Allah amekuneemesha, una nyumba nzuri, una maisha mazuri, una mke mzuri, una watoto wazuri. Ukasema wazee wa nini? Wana kazi gani kwangu mimi? Na nikatoa mfano tena, chukua miaka 20 iliyopita au miaka 30 iliyopita, wewe ulikuwaje? Alafu na leo ukoje? Nikazungumza, mzazi wako alijinyima kula, mzazi wako alijinyima matibabu, mzazi wako alijinyima kuvaa nguo nzuri, kwa sababu ya kuandalia maisha wewe mtoto wake, ili kesho na kesho kutwa uwe katika watu wenye kujua thamani ya mzazi na kujua thamani ya Alhaku Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mzazi kajinyima na kukuweka maisha wewe ambayo kwamba uje uwe usimamie mwenzio, usimamie ndugu zako, uwaelekeze na uwathamini na ujue thamani ya udugu. Alafu wewe unakuja kumkataa mzazi kwa sababu eti una kazi, kwa sababu eti una pesa, kwa sababu eti mzazi hakunisaidia. Lakini elewa, mzazi hakukusaidia katika majukumu alikuwa anataka wewe, lakini wema alikufanyia wewe ni mingapi? Kwa sababu mzazi ana msimamo wake. Mzazi ni mtu ambaye kwamba ana mipango yake, lakini sasa wewe ukalitaka jambo, lakini yeye akasema hilo sio sahihi, sahihi ni hili, basi mfuate ile analotaka yeye, isipokuwa akakulazimisha akakutoa katika toa ya Mwenyezi Mungu, hapo usimfuate. Sasa baada ya kumtendea wema wazazi wawili na ukaheshimu taratibu za Mwenyezi Mungu, ukathamini thamani ya Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu akuleta duniani? Mwenyezi Mungu anaendelea kusema pale aliposema, walladhina amanu, na wale ambao kwamba walioamini, waamilu salihati, na wakayatenda matendo yaliyokuwa mema. Allahumma ja'alna minhum. Ndugu zangu, sisi tumeamini yale ambayo kwamba aliyoyaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kuyaleta tu, yamepita katika kinywa sahihi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akatuelekeza sisi yale yatoka kwa Mungu, akayachukua Jibril akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina amanu, na wale ambao kwamba walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, matendo ya kumridhisha Mungu, matendo ambayo kwamba wazazi wao watafurahi kwa matendo yale wanayotenda wao. Waamilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, lanudkhilannahum, tutawaingiza wao. Lanudkhilannahum, tutawaingiza wao. Angalia Mungu alivyokuwa fundi, kaika nuni ya taukidi, lanudkhilannahum, tutawaingiza wao fi salihina, katika watu wema. Kaika nuni ya taukidi, alafu kaika kiapo ndani yake hapo, lanudkhilannahum, tutawaingiza wao fi salihina, katika watu wema. Ndugu zangu, na nikatoa mfano katika hii dunia hii kuna watu walifanikiwa kwa kuwathamini wazazi wao, lakini kuna watu waliofeli kwa kuacha kuwathamini wazazi wao, wakawa wanaenda kwa akili zao. Haya, kinyume chake waliotenda matendo mema, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika watu waliokuwa wema, na watu waliotenda mabaya Mwenyezi Mungu atawaingiza katika kundi gani? Mungu akikuweka katika watu waliokuwa wema, kwamba wewe si mtu mwema, thamani yako wewe, kwa sababu tayari ni mwema na Mungu akuingiza katika wema, unakwenda peponi moja kwa moja. Lakini kinyume chake, unapokuwa muovu na uovu ukadhihiri katika mtaa, na uovu ukadhihiri katika sehemu unayoishi, tayari wewe si mtu mwema, wewe ni mtu mwovu. Mwenyezi Mungu atakuingiza katika moto, utaungua, alafu Mungu kama vile hajakuumba. Wanaudhu billahi min dhalika. Ndugu zangu, wema unamfanya mtu anaheshimika na ubaya unamfanya mtu akadharaulika. Ukiwa mwema, jamii ikajua huyu mtu ni mwema, na ule wema utakufanya wewe utakuwa na heshima katika mtaa wako. Lakini ukiwa mtu mbaya na watu wakajua huyu ni mbaya, kwanza heshima yako inashuka, ile heshima inashuka, na heshima ikishuka, watu wamekushusha wewe heshima yako, na Mungu atakushusha heshima yako. Utadharauliwa mpaka na mnyama, kwa sababu mnyama ameumbwa na Mwenyezi Mungu Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, lakini mnyama anatuheshimu sana sisi wanadamu. Kila mnyama, hata simba ni mkali sana, lakini mwanadamu akikaa vizuri, akivimba vizuri, simba anageuka anaondoka, kwa sababu anajua huyu ana mbinu za kunidhuru mimi. Lakini wewe ukajitoa thamani na thamani ikawa huna, mpaka panya watakudharau. Tanunua mitego ya panya kuwatega panya, lakini panya hawatokuthamini, watu naswa na ule mtego, kwa sababu tayari umeshuka thamani yako. Paka ni kiumbe ambaye kwamba yupo katika mazingira, huwa almustadhafina aninnas, paka ni mwenye kuzunguka kwa watu. Ndio Mtume Muhammad akazungumza kwamba paka huwa almustadhaf, hata akinywa maziwa umeyaweka, akinywa akiyaacha, wewe unaweza pia unafanyaje? Unakunywa, hakuna shida, kwa sababu paka sio najisi ya kusema kaiharamisha kile kitu. Lakini paka ukichukua nyama, samaki mkubwa, ukimwekea hivi, atakula pale pale, kwa sababu umempa kwa mkono wako, umemthamini, atakula pale pale. Lakini ukiweka kwenye sahani, akichukua akiondoka, hali pale anafanyaje? Atakimbia, kwamba wewe Amekudharau yule paka, kwa sababu thamani yako umejishusha wewe mwenyewe. Innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao kwamba walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema ya kumridhisha Alhaqu subhanahu wa ta'ala, lanudkhilannahum, tutawaingiza wao fi salihina, katika watu wema. Ndugu zangu, tutendeni sana wema. Wema ni hazina, wema umeuweka na ubaya utakurudia. Nikatoa mfano, nilitoa kiswa na ninakimalizia siku ya leo, tusemeni inshallah, sababu khatibu muda si mrefu atapanda. Nilisema kuna mtu alikuwa na kazi nzuri na thamani kubwa, ana nyumba kubwa, ana gari za kutosha, aliuguliwa na mzazi wake. Mzazi yuko mashamba huko, yeye anakaa mjini. Baada ya kukaa mjini, mzazi wake akapiga simu, mwanangu naumwa. Yeye kwa sababu tayari ni mtu ana uwezo wake, ni jambo moja tu, baba subiri na kutumia dereva aje akuchukue, nimebana na kazi. Dereva akakwenda kumchukua baba yake amlete wapi? Hospitali. Lakini ile thamani yake, hichi kisa nilikianzia mbali, wale watu wa juma iliyopita, nikisema nianzie kule mpaka nije hapa nilipoishia ndio nimalizie, basi nitakwenda nitawalilia muda wenu, lakini nachukua pale nilipofika namalizia, alafu khatibu hapo, tusemeni inshallah, tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Basi yule bwana akamwambia baba yake, baba, chukua usafiri huko upande uje mjini hospitali. Mzee kajikusanya, kachukua koti lake, kanzu yake akavaa, akaingia kwenye gari huko alipokuwa, akaletwa mpaka mjini, akashuka stendi. Baba, nimefika stendi. Amwambia baba yake, chukua bodaboda, mwambie bodaboda kulete mpaka sehemu fulani, alafu ukifika hapo unipigie simu. Baba hakuwa na kinyongo na mtoto wake, achukua bodaboda akaenda mpaka hapa alipoambiwa. Alipofika hapo akashuka, baba, nimefika hapo uliponiambia. Akatumwa mfanyakazi, nenda ukifika hapo kuna mzee ameshushiwa na bodaboda, mchukue umlete. Sababu binti kishapewa amri na bosi wake, akaenda. Kufika mzee, ndio mzee fulani, ndio mimi bwana, nimetumwa na mzee yuko nyumbani, anasema ndio nikuchukue. Mzee akasema bismillah, haya twende. Mzee wa watu yule akaenda mpaka nyumbani, akaribishwa. Kama mnavyojua wazee wetu wa kutoka huko vijijini wakija mjini, mavazi yao hayafanani na mjini, kweli si kweli? Basi mzee yule akakaa sebuleni, akaletewa chai. Baada ya kuletewa chai akanywa, akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, mzee yule akaja akawa anapata matibabu huko, anatumia dawa pale nyumbani kwake. Na nikasema mzee yule akapata haja, akaenda Baitul Khalai. Nimeeleweka hapa? Nimeeleweka? Mzee yule akaenda kujisaidia. Kama mnavyojua, akatoa mfano kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia choo chake cha kujisaidia yeye basi ni chumba cha kulala mtu mwingine tofauti na kile choo. Choo kimekubali vizuri, marumaru, kila kitu. Mzee hajui mazingira ya mjini, maskini ya Mungu, akajisaidia pale kwenye sinki. Kumaliza, mzee yule kwa sababu katika maisha ya shamba hakujua kwamba nikimaliza natakiwa ni flash. Mzee akaacha vile vile, akarudi sebuleni akakaa, akaona habari imefanyaje, imeisha. Yule bwana mke wake akaenda uwani, kufika kuta mzee kachafua kabisa. Mzee yule dada alikuwa ni ustaarabu tu, achukue nini asafishe, jambo lile limefanyaje, Imekwisha. Aliacha vile vile, akamsubiri mtoto wake arudi kutoka kazini. Alivyorudi akamkaribisha ndani, bwana sikiliza, huyu baba yako kachafua choo, hebu nenda kaangalie kule. Akuelewa kwamba baba wa mume wake ni baba yake yeye. Basi mzee alipofika kule akaangalia yule bwana mwenye kazi yake mheshimiwa, akaangalia, akatoka kule akaanza kuja kumgombeza baba yake. Baba, unanitia aibu, ndio umefanyaje sasa kule uwani? Kwa nini umechafua? Mzee yule akabidi aombe radhi, naomba unisamehe mwanangu, sikuelewa watu wanafanyaje, lakini hata mama mkwe angenieleza mimi kwamba baba, ukimaliza fanya moja mbili tatu, au yeye angesafisha, kwa sababu sijui. Aligombezwa sana yule mzee, lakini mwisho wa siku mzee akasema, mwanangu nisamehe, na mimi kuanzia leo hapa nyumbani kwako nitaondoka, kwa sababu maneno ulioniambia hayaendani na thamani yangu mimi na thamani yako wewe. Wawasaina al-insana biwalidayhi, Allah amemuhusia mwanadamu kumtendea wema wazazi wake wawili. Mzee aliondoka, lakini amekasirika kwamba nimedhalilishwa kwa sababu nimejisaidia vibaya. Akampigia simu kijana yake mwingine, akaja akamchukua, akakaa kaka, umemfanyaje baba? Amejisaidia vibaya. Sasa baba, kaka, si ungesafisha tu? Yule mzee aliondoka. Baada ya kuondoka, akaenda kwa mwanawe mwingine, akakaa kwa muda wa siku 3. Yule mzee Mwenyezi Mungu akamtuma malakul mauti, akaja akachukua roho yake, ikawa inna lillahi. Kwa picha hii, huyu mheshimiwa, huyu mwenye kazi yake atafanya ibada mpaka dunia iishe, atakwenda motoni. Kwa sababu gani? Amemdhalilisha mzazi wake. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna, Allah amemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Kama Allah amehusia wewe mzazi wako mtendee wema, vipi umdhalilishe mzazi wako kwa sababu kajisaidia vibaya? Kikubwa ndugu zangu, baada ya kuwatendea wema, walladhina amanu, na wale ambao kwamba walioamini, waamilu salihati, na wakatenda wema, kuwatenda wema, wema wa kuthamini Mwenyezi Mungu. Mungu kamuumba lengo na madhumuni aje amwabudu yeye. Mungu akamwabudu, alafu akajua thamani ya mzazi wake. Mungu anasema lanudkhilannahum, tutawaingiza wao fi salihina, katika watu wema. Aqulu qawli hadha rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi din wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam.